Sam,
Leo nimefanana na Mtikila.
Nimekuona. Afu nataka nikwambie hivyo hivyo. Nakwambia ndugu yangu leo ulipoamkia, sijakuelewa kabisa. Ila nataka nikwambie je, ndugu yangu, mimi na swali Sam. Ili swali utakalokuuliza Mungu akupe scripture liendane na hili.
No, twende kazi.
Hivi Sam, kwa nini kuna makabila yani unakuta yani yanaona makabila mengine kama hayafai? Mfano, wakikaa waya kwa waya, kabila la Kichaga likitokea, wanawadharau, hamna kitu. Msukuma hamna kitu. Yaani Mwaya na ile waya, mimi ni Mwaya, you know me, mimi ni Mwaya. Mchaga naye akikaa ndo hivyo hivyo, anaona mtu mwingine hamna kitu. Msukuma naye ndo hivyo hivyo. Yaani kuna ile kujiona mimi Msukuma. Kwa nini naanzia hapo? Afu naenda nitakupeleka sehemu nakotaka kukupeleka.
Kabila kama kabila halina shida. Kabila kama kabila.
Halina shida.
Ila wenye kabila ndo wanakuwa na changamoto.
Aha, wewe nini?
Yaani ukichukua Uchaga, ukaweka Uchaga sio watu.
Ehe.
Ukachukua Uchaga ukaweka hapa.
Sawa.
Ukachukua Uhaya ukaweka hapa. Ukachukua Undendeule ukaweka hapa.
Ndio.
Ukachukua Umanyema ukaweka hapa.
Ndio.
Wenyewe kama wenyewe hauna shida.
Hawana shida.
Ila wanaojivika katika lile jambo ndo wanakuwa na shida.
Ndio wana shida.
Na kwa sababu tu ni wanadamu. Kwa sababu unajua mfano ukichukua ng'ombe wa Moshi ukachukua na ng'ombe wa Tabora, hawatajiona hao ni bora kuliko wengine.
Hakuna.
Kwa tatizo ni mwanadamu mwenyewe ambaye anajivisha ile haki kuliko mtu mwingine. Kwenye Biblia Paulo anasema uhesabu wengine kuwa ni bora. Hata kama unajua wewe ni bora, lakini hesabu wengine kwamba wewe ni bora, wewe ujitosheleze kila kitu. Kuna mahali wewe pia unafika una ukomo wako, na unahitaji msaada wa mtu mwingine ili aweze kusaidia kukushika mkono. Kwa hiyo unakuta mara zote Paulo anasema kama fikiria nchi nzima au dunia nzima ingekuwa yote ni sikio, wapi kungekuwa kuona? Kama nchi nzima ingekuwa ni macho, maana alikuwa anaongea viungo katika mwili wa Kristo. Sasa ukichukua katika namna tu ya kawaida kwamba dunia nzima, Tanzania nzima, wote wangekuwa Wanyakyusa. Yaani wote wangekuwa Wanyakyusa. Kungekuwa mambo mengine. Sasa ile hali ya mtu kuvaa ni hali nyingine ya kurithishwa. Kuna hali ambayo ndio maana kuna baadhi ya nchi yetu jirani hapo, kuna makabila yanapigana kila siku. Kwa sababu kuna makabila yanaona wao ni bora kuliko makabila mengine. Wao wamesoma kuliko makabila mengine. Wao wana hela kuliko makabila mengine. Wao hivyo. Na kuna makabila ambayo mengine ni madogo lakini hajapata nafasi.
Nafasi. Swali langu linakuja sasa. Kwa nini hizi dini na haya madhehebu? Yaani mfano mimi nikiwa Mpentekoste, nikimwona Msabato naona hamna kitu. Kwa nini?
Kiburi tu.
Namba nini?
Kiburi tu. Kiburi tu.
Ah, okay.
Kuna madhehebu yanadhani Yesu anakaa kijijini kwao.
Okay. Ati?
Yaani kuna madhehebu yanadhani Yesu anakaa kijijini kwao.
Alafu wanadhani Yesu ni wa kwao peke yao.
Yaani Yesu anasali dhehebu lao.
Wao wa kwao, sio mtu mwingine. Imenipa shida sana hii wiki.
Yaani mtu mwingine akimtaja Yesu, wao wana mind kichizi. Wanadhani Yesu wa kwao peke yao.
Yaani nimegundua kumbe kuna vita kati ya madhehebu kwa madhehebu na kuna vita kati ya watumishi kwa watumishi. Kumbe ipo ndugu yangu.
Hiyo haiwezi kufa. Yaani hiyo haiwezi kuisha.
Haiwezi kuisha.
Yaani kwa mfano kuna madhehebu, bato ya madhehebu kwa madhehebu, hilo moja.
Ndio.
Alafu kuna bato dhehebu hilo hilo moja hilo, wenyewe kwa wenyewe.
Wenyewe kwa wenyewe huko ndani.
Yaani kuna mtu anahofiwa atakuwa askofu mkuu, afu alikuwa askofu mkuu anampiga figisu.
Mama.
Unaelewa hapo? Yeye anampiga figisu, mwenzake ananyamaza.
Mama.
Kwa hiyo huyu naye pia huyu akikaa anaongea na huyu kinafiki. Unaelewa hapo? Sasa yule kana vizuri, yule atakuwa askofu mkuu yule, unaelewa hapo? Au atakuwa askofu wa jimbo. Kwa hiyo kuna vita. Kuna dhehebu moja sihitaji jina lake, ni mkubwa tu. Kuna mchungaji mmoja alichaguliwa kuwa ndo mweka hazina wa jimbo, hilo jimbo.
Ndio.
Akaumwa, baada ya wiki mbili kama tatu hivi akaumwa, si mweka hazina au katibu wa jimbo, akaumwa akafa. Anaona msibani basi rojali mloga nani? Mchungaji yule alikuwaga
Ah.
mchungaji Ile mchungaji alikuwa naye chocheo kabla yake ndo kamloga.
Mchungaji tena Mloga. Mama.
Kwa nini yeye katolewa kaka yeye ndo kamloga?
Mama.
Sasa je, vipi? Yaani tuko kwenye msiba hapa. Eti watu mchungaji anasema mchungaji mwingine ndo kamloga, yule mchungaji mpaka kafa.
Yule ndio maana najiuliza yani mpaka kafa.
Sasa najiuliza, nyinyi mnamtumikia Mungu gani?
Nani?
Ambaye unaweza kumtumikia uchawi na hapo unamtumikia huyo Mungu. Kwa hiyo unakuta kuna figisu la dhehebu kwa dhehebu, alafu kuna figisu la watumishi kwa watumishi.
Ule Mungu.
Ndio hapo. Alafu kuna bifu la dhehebu moja humo humo ndani kwa ajili ya piga nafasi au jealous. So unajua mwingine ana nyomi.
Ah, hiyo nayo ina shida hiyo.
Mwingine ana morning glory.
Hiyo ina shida hiyo. Mwingine
Mwingine ana morning glory. Mwingine
sawa mchokozi wewe unaenda wapi huko?
naona. Alafu unakuta wewe kama morning glory, alafu wewe unaanza pia unakuta hauna nyomi.
Mwingine na maoni ni glory? Hivi ni glory? Hauna nyomi.
Sasa mbona yule mwana akaweka morning glory alafu yeye ana watu? Baada ya kujifunza una mind. Yeye atumia nguvu za giza yule. Yeye atumia nguvu za giza. Si unaona gari kwa kipindi aliendaga Nigeria. Kwa kuta na nani? Alafu kuna mwingine bifu ya watumishi. Yaani watu wamefungua huduma hapa. Kuna mwana anafungua naye pembeni yako. Ana kanisa lake.
Mabifu ya watumishi hayo.
Ana kanisa lake huko pembeni huko.
Hivi ya mabifu yataisha lini?
Wewe ndio Mungu amekuelekeza mwenyewe unakuja kufungua zako hapo pale chini pa Escape One.
Za kwa kanisa. Escape one.
Wewe unapiga zako chopo Escape One huko kwa mbele huko. Kuna mwana anafungua service.
Ili
Basi tu ni washirika baada ya kufika kule Escape One waishia huko huko juu awapate yeye.
siku wagwani. Hivi some procedures za kufungua zebu ikoje?
Sio ngumu sana.
Sio ngumu sana eh? Sio ngumu sana.
Sio ngumu sana.
Hivi dhehebu na dini ni vitu vili tofauti eh?
Sema mimi dini si Mkristo.
Na dini ni Mkristo.
Sasa kwenye Ukristo, alafu Ukristo sio Yesu afungulia mbwa. Wewe umeona clip za Waislamu wanabishana kuhusu chanjo.
Kaka ishia hapo hapo.
Sasa Waislamu clip zao ni chache.
Kaka ishia hapo hapo.
Clip za Wakristo sasa.
Kaka.
Yeye jana nimeandika wakimaliza viongozi wa dini kubishana, wafuate wazee wa usharika, wazee wa kanisa na wenyewe wabishane.
Ehe. Ehe. Wakimaliza hao.
Tuje washirika sasa.
Chomoza, a hub of hope.